Cha goli 9-1.
Hilo sio goli 9 bwana, tumepigwa goli 8 na of course ndio mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira kuna kufungwa na kuna kushinda. Tumekubali.
Sasa kwani unapunguza magoli tena? Goli 7 mnalalamika 7 9.
Ndio hivyo, tumefungwa, tumekubali. Kama ni 9 kama 8 tumefungwa.
Wapinzani wenu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wanatawala mpira kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ndio wameonekana kwamba wametawala mpira kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na kile ambacho nyie mlikuwa mnakitarajia.
Ni kweli wenzetu kidogo inaonekana wana mazoezi, lakini sisi timu ndio tumeanzisha kama siku 3 zilizopita, lakini tumejitahidi. Unaona vijana wangu walivyocheza mpira kwa morali na kwa nguvu nzuri tu, na uhakika tungekuwa tunafanya mazoezi zaidi, hayo mangapi asingefikia. Na hao wanacheza mechi nyingi za kibenki, za bonanza. Sisi hatujawahi kucheza hata siku moja, ndio tumeanza hivi, lakini Mwenyezi Mungu atajalia siku zingine naweza tukawa fiti zaidi kuliko wao.
Na moja kati ya madhumuni yenu ni nini labda kuanzisha kitu kama hiki ambacho mliweza kufanya leo dhidi ya Stanbic Bank mechi kama hii?
Kwanza ni kuweka kwanza mahusiano mema kati ya sisi na wadau wetu, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara, tunafanya nao biashara, sisi tunatoa huduma, wao wanatumia huduma yetu. Hiyo moja. Mbili, vile vile kutengeneza afya kwa wafanyakazi wenzetu, na wao pia nao wanajenga afya zao. Vile vile tatu, mahusiano. Hapa ndio sehemu ya kujenga urafiki, undugu. Vile vile nia yetu pia vile mbele yake kutengeneza timu ya kampuni, na sisi tuendelee zaidi na zaidi kushindana na kwa invite watu wengine tucheze nao na hatimaye kupata stamina mzuri na kuwa na timu nzuri.
Kwa hiyo hata sio kwamba mmenunua hizi jezi kwa sababu yetu, hapana. Mna timu, mlikuwa na timu kabla. Si timu yetu ni mpya, ina siku kama 4 tu tangu imeanza. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo tutakuwa wazuri kuliko tulivyokuwa sasa. Ni kwamba ni kwa sababu ya upya, lakini tutakwenda. Nakumbuka kuna timu moja ilikuwa inaitwa Anse Balu, iliwahi kupigwa goli kama 14, lakini baadaye hawakuvunja timu, waliendelea. Kweli tumeshindwa, mmecheza vizuri kuliko sisi, mmetushinda, tunajipanga. Timu yetu ni changa, tunajipanga. Kwa mechi itakayofuata tutapata ushindi nafikiri. Au kama sio kupata ushindi basi tutapunguza idadi ya magoli. Nawashukuru sana. Ni siku ya Mei Mosi. Sisi wote ni watumishi, ni wafanyakazi, tunasherehekea siku ya Mei Mosi. Kitu cha pili, tuna mpira ni michezo ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo tunavyojaribu kucheza hivi ni kufanya afya yetu iwe nzuri na kujenga mahusiano mema. Ndio sababu kubwa ya michezo. Tunajenga mahusiano, mpira ni furaha, michezo ni furaha, pia michezo ni afya. Kwa wafanyakazi kwa kweli ni ina historia ndefu tangu wakati wa Industrial Revolution, ndipo mwaka 1800 nafikiri na kitu ndio sherehe swala la wafanyakazi kutaka haki zao, hasa wa tabaka la chini kutaka wapate mafao au walipo malipo ambayo ni mazuri, ndio walianza kuandamana kule Marekani. Nafikiri kama haikuwa Chicago ilikuwa Texas au wapi, sikumbuki vizuri. Imetujenga na sisi mpaka sasa hivi, na sisi ni wafanyakazi hapa. Imejenga historia, tunaifanyia kazi, tunasherehekea sherehe, maslahi yameboreshwa, wafanyakazi wana sehemu ya kusemea, kuna vyama vya wafanyakazi. Tunashukuru. Na washauri na wao wafanye, washerekee. Kuna kusherekea kwa njia nyingi, sio lazima kucheza mpira. Naweza kucheza michezo iko aina mbalimbali, kuna kufanya makongamano, kuna jinsi nyingi ya kusherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Lakini sisi kama sisi tumeona tusherehekee sikukuu ya wafanyakazi kwa kucheza michezo ambao ni mpira wa miguu.
Tunamshukuru Mungu, kusema uongo zambi, tulikuwa hatuna mazoezi na kikubwa tu tumejituma. Nimewaangalia udhaifu wao na kuweza kushinda goli moja. Namshukuru Mungu. Pia wenzangu tumeshirikiana vizuri. Kikubwa tu ni mazoezi ndio alichotupita wenzetu. Nimejifunza vitu vingi kama kujuana na wenzangu, baadhi ya Stanbic wengine nilikuwa siwajui. Kupitia Travellers Patner nimeweza kufahamiana na watu tofauti tofauti. Unajua mpira ni undugu, mpira ni urafiki. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi, nimefahamiana na watu na naomba isiishie hapa, izidi kuendelea na kuendelea. Leo na Stanbic, kesho labda iwe na timu nyingine, benki nyingine.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kushinda magoli yao katika upande wa timu ya Travel Partners, lakini tutamtafuta mchezaji mwingine katika upande wa Stanbic Bank tuweze kuzungumza naye basi, ambao wao ndio wameibuka vinara wa goli 9-1.
Unajua michezo ni sehemu ya kuboresha afya zetu, pia michezo ni sehemu ya furaha na ni sehemu pia ya Kukuza mahusiano yetu baina ya timu pinzani zinazocheza.
Umekuwa part of family katika kipindi cha pili na umeingia umeshinda magoli mawili. Nini ambacho unajisikiaje kama wewe mchezaji ambaye ulipata nafasi?
Kwa kweli ni faraja, na pia naweza kuwashukuru teammates wangu kwa sababu of course bila wao nisingeweza kufunga magoli hayo. Kwa hiyo ni team play, ni team combination ambayo imeweza kusababisha kupata magoli hayo mawili. Kwa hiyo nishukuru pia teammates wangu kwa hilo.
Unaielewa vipi siku kuu kama ya Mei Mosi, kama leo siku ya wafanyakazi? Wewe mmoja kati ya wafanyakazi.
Ya kimsingi ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya wafanyakazi, kwa maana kwamba mimi pia mmojawapo wa wafanyakazi hao. Kwa ni siku ambayo tunaadhimisha na tunakumbuka siku hii kwa kupata mapumziko na kujikumbusha malengo yetu katika kazi na vitu kama hivyo.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.